Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena, hasa tukiwa katika kipindi chetu cha stori za hapa na pale. Ni mimi mtangazaji wako Dan Ruizi. Leo tupo na mtu fulani hivi ambaye atakwenda kutusaidia katika uchambuzi wetu. Lakini kabla ya yote, kwanza tungejua, je, tunakwenda kuongelea nini? Kitu tunachokwenda kuongelea kwanza ni jambo ambalo linatamba sana mitandaoni. Kama tukiangalia tunaweza tukaona kwamba Harmonize ameachia nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Zanzibar. Je, Zanzibar inaongelea nini na kwa nini kafikiria kuita Zanzibar? Kwanza tukiangalia nyimbo yenyewe Zanzibar kama Zanzibar, kabla hujaifungua, ni title fulani hivi ya eneo linalopatikana nchini Tanzania, ambapo tukiangalia zaidi eneo hilo ni maarufu sana na wasanii wengi hupenda kwenda kushuti video zao pale. Na ukifungua sasa nyimbo yenyewe Zanzibar ni nyimbo fulani hivi ya mapenzi ambayo unaweza ukakaa ukasikiliza wewe na mpenzi wako. Ni nyimbo fulani hivi amazing yenye nyimbo yenye kuongelea mapenzi zaidi. Je, ni kwa nini kwanza aliita Zanzibar? Hiyo ni siri yake mwenyewe, lakini sisi tunachojua ni kwamba Zanzibar ameiongelea vizuri sana, na ukiangalia ni anaitambulisha katika nchi mbalimbali. Je, wewe kwanza ndugu yangu uliokuwa pembeni yangu hapa katika studio zetu za Eko TV, unaiongeleaje nyimbo ya Zanzibar kama Zanzibar?
Haya bwana, ile ngoma ni bonge la ngoma isi.
Ukiangalia ile video ya Zanzibar unaweza ukasema labda ni kwa nini kwanza kapenda kuichagua eneo la Zanzibar na hajataka kuongelea kwamba sijui kuna neno kwamba anaongelea kwamba atampeleka mpenzi wake vacation, ambao vacation ni Zanzibar. Je, ni kwa nini kwanza kaongelea kwamba atampeleka Zanzibar na sio maeneo mengine?
Unajua Zanzibar ni sehemu fulani ambayo imekaa kwa bata, unajua sehemu fulani ambayo ni luxury, sehemu fulani ambayo kuna mvuto, yani visiwa fulani hivi ambavyo unaenjoy ukikaa. Yeah.
Upi mtazamo wako katika ile nyimbo? Je, kwamba unaweza ukasema kwamba ni idea ya kawaida ambayo mtu mwingine anaweza akafanya, nyimbo ni mbaya au nyimbo ni nzuri? Wewe mtazamo wako ni upi?
Bwana, kwanza kabisa kabla sijaongea natakiwa ukubali kuwa yule jamaa ni mbunifu. Jamaa anafanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu. Alafu ile nyimbo haizungumzii tu mapenzi, yani inatambulisha vitu ambavyo Zanzibar vinapatikana kama utalii, sehemu kama zile za luxury. Kwa hiyo anaitangaza ile sehemu, yani sio kwa nchi moja, sio kwa Kenya, labda sio kwa wapi, ni zaidi ya nchi. Manake Harmonize ni msanii ambaye anajulikana kila mahali. Umeona? Ni msanii ambaye anatoka kimataifa, sawa. Kwa hiyo anapoiongelea ile sehemu, yani ile nyimbo tu haiendi kwa hapa Bongo, labda kwa Kenya, hamna, inaenda kimataifa. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu fulani ambayo binafsi mimi naikubali iko luxury, na ile ngoma jamaa katumia ubunifu mkubwa. Yaani binafsi nimpe big up sana jamaa.
Ya, ukiachana na big up pia Harmonize katika kushoot ile video bana, kuna changamoto alipitia nyingi tu, na moja ya changamoto hatuwezi tukasahau kwamba zilitrendi sana stori za kwamba Harmonize kakamatwa Zanzibar, na Zanzibar alikamatwa akiwa anashuti video ya Zanzibar, na wengi tukajiuliza, je, anashuti nini? Na tumeiona ngoma yenyewe iliyotoka pia wamemkamata, lakini pia alikuwa anaisifia hiyo hiyo Zanzibar. Lakini pia hatuwezi tukawalaumu waliomkamata kwamba wamempa changamoto. Watu waliomkamata walimkamata ni kwa sababu kama tunavyojua sheria za Zanzibar wenyewe huwaga hawapendi video zifanyike wakati wa Ramadhani, na ukiangalia yeye alishuti wakati wa Ramadhani, na ndio maana watu wengi walijiuliza maswali mengi. Je, vipi kuhusiana na video ya Zuchu pamoja na Diamond iliyoachiwa Utaniua ambayo ilifanyika nchini Zanzibar? Lakini walipohojiwa Zuchu na Diamond wenyewe wakasema kwamba video yetu sisi tuliishuti kabla ya Ramadhani, lakini tukataka kuiachia baada ya Ramadhani, na ndio maana video ilifanyika. Lakini kwa Harmonize changamoto ya video yake ndio ilikuwa hiyo, alishuti wakati wa Ramadhani na hivyo ikampata changamoto ya kukamatwa. Pia labda unapenda labda kuongelea nini kwa mashabiki wa Harmonize, labda mtazamo wako wewe kama wewe?
Binafsi hauwezi ukalaumu wale waliomkamata na pia huwezi ukamlaumu Konde Boy. Umeona, huwezi ukamlaumu Harmonize. Zanzibar ni sehemu fulani ambayo wanaheshimu sana dini. Yaani unatakiwa utambue hilo.
Yaani inapokuja swala la dini, yani haijalishi wewe nani wala nani. Kwa hiyo kwa upande wangu wale wapo sawa kiupande wao na Harmonize yupo sawa kiupande wake. Kwa hiyo hiyo yote ni changamoto kwenye kazi, lakini yote kwa yote jamaa katuletea ngoma, kaisifia sehemu ambayo kidogo kulikuwa na vikwazo, hajataka kubadilisha. Kwa hiyo binafsi mimi nitampa sana jamaa hongera, na pia mashabiki tusiweke ile maneno mengi tukampoteza jamaa kwenye dira, labda tukafanya hivi na hivi. Harmonize ni msanii mzuri, kafanya kitu kizuri, kaitangaza ile sehemu. Yaani mambo yameenda kiuhakika zaidi na tumewakilishiwa ngoma safi, tunaiangalia na nchi, sio nchi moja tu inayoiangalia, ni sehemu mbalimbali wanaiangalia na watu washajua kuwa sehemu ile kuna sehemu za mandhari kali. Unajua Zanzibar ni sehemu fulani hivi, yani da ielezeke ise, unaweza ukasema peponi namna gani fulani.
Ukiangalia pia katika nyimbo yake kamshirikisha msanii anayekwenda kwa jina la Bruce Melody ambaye tumesikia nyimbo zake nyingi. Wewe unavyohisi labda ni kwa nini kampa nafasi ile Bruce Melody kushiriki katika kuitangaza Zanzibar?
Binafsi sijajua. Unaweza ukasema bahati, lakini kwa upande mwingine unaweza ukakosea. Lakini yote kwa yote jamaa hapendi kufanya vitu kibinafsi Harmonize, cha kwanza. Kwa hiyo jamaa ilikuwa ni bahati kwa upande wake na pia ilikuwa ni fursa na akafanya kitu kizuri, big up kwake pia. Hivyo kama hivyo inakuwa.
Big up, one love to Harmonize. E bana, ngoma kali. Kama hujaitazama unaweza ukaenda kwenye akaunti yake na kuitazama. Nipende pia kukuambia ndugu mtazamaji wa Eko TV, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa inayokwenda kwa jina la Eko TV. Itakupa habari nyingi mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako Dan Ruizi 360, yani 360. E bana, usisahau kusubscribe.